Tumefika? Tumefika. Zekaria sura ya 4 au Zakaria, lakini ni Zekaria ilivyoandikwa. Mstari wa 6, sura ya 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalia. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Sema na roho zetu katika jina la Yesu. Amen. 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 Nguvu inayomwezesha mwanadamu ni nguvu ambayo imesitirika. Nguvu inayomwezesha mwanadamu uweze kutembea, uweze kuishi, uweze kuwa hai, tuweze kutembea. Nguvu inayomwezesha au inayomwendesha mwanadamu ni nguvu ambayo nacho kina bakuli nini, anazungumza kile alichokiona, mpaka anaona na mizeituni miwili, anaeleza alichokiona. Unaona, lakini anaona akiwa haelewi, akaona akiwa hajui, hafahamu. Anauliza kwamba unaelewa? Kama leo wanadamu wanavyoweza wakaishi pasipo kuelewa. Hebu nizungumze kidogo habari ya mwanadamu alivyoumbwa, halafu tuendelee hapa. Uumbaji wa mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa akatolewa kwenye mavumbi. Hii si tunaifahamu? Jua sasa shida hapo mpaka tuangalie. Ngoja tuendepo tu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tuchukue hilo andiko. Tuchukue hilo andiko nizungumze kidogo hapo habari za mwanadamu, kutengenezwa kwa mwanadamu, kuumbwa kwa mwanadamu, kufanywa kwa mwanadamu. Biblia inasema mstari ule wa 7 katika Mwanzo sura ya 2, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya kwenye ardhi, akamfanya kwa mavumbi. Halafu hatua iliyofuata akapuliza puani pumzi ya uhai. Ndio maana kuashiria mtu yuko hai, tunaishi kwa kupumua. Tunaishi kuashiria kile kitendo ambacho Mungu alikifanya. Tunapumua pumzi, tunatoa, tunaingiza hewa safi, tunatoa hewa Pumzi au mzunguko wa pumzi kwa mwanadamu ni mzunguko endelevu tangu anapoumbwa kwenye tumbo la mama yake. Maana tunajua Mungu alichukua mavumbi akafinyanga mtu lizima akaliweka hapo, akawaweka hapo.
Na Adamu wa kwanza alikuwa mrefu sana, alikuwa na futi sijui ngapi, nimesahau, kama sisahau sana, kwenye futi 3000 kitu kama hicho, sikumbuki sana. Alikuwa ni mkubwa, hakuwa kama sisi tulivyo, alikuwa mkubwa. Ndio maana ukisoma na yale majitu ya zamani yalikuwa marefu makubwa, unasoma kama makina Goliati, mtu wa kawaida anasimama anaishia kwenye magoti. Yalikuwa watu majitu makubwa hasa, unaona, alikuwa mkubwa. Mwanamke sio alikuwa mwenye, kama nimesahau sana, kama kwenye 2500 kitu kama hicho, sikumbuki sana urefu wake, sikumbuki sana hilo. Sasa Mungu anamfanya mkubwa mkubwa kabisa, hakumfanya mdogo mdogo kama mimi na wewe tulivyo, wala hakumfanya kama katoto kachanga kanapozaliwa leo. Yule Adamu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza, alikuwa ni jitu hasa, alikuwa ni mtu hasa, alikuwa ni mkubwa hasa. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaona anamfanya kwa mavumbi. Hayo mavumbi kwa sayansi, yaani ingeweza kusema kama mtoto anavyoweza akaunda kitu akatengeneza, akaundaunda hapo akaweka, halafu hatua iliyofuata akampulizia pumzi ya uhai. Ndio maana mwili huu bila nguvu ya Mungu ya kuuhuisha haifai, haufai chochote. Katika mazingira tu ya mwili wa kawaida, bila kuwa na ile nguvu ambayo inatuendesha wanadamu, kwa sababu Adamu alipoumbwa pale, kabla hajapewa ile pumzi ya uhai, ilikuwa ni sanamu imesimama pale, haiwezi kuongea, haiwezi kutembea, haiwezi kwenda. Pamoja na kwamba Mungu ameumba, ameunda, ametengeneza kama alivyokusudia, ameweka mifupa, mishipa, sijui fuvu la kichwa, kaweka macho, lakini hapakuwa na ule uhai mpaka Mungu alipotoa uhai ndani yake akauingiza. Ndio hapo Biblia anasema kwamba akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipopuliziwa ile pumzi, ile roho, ule uhai, tayari mwili ukahuishwa, mwili ukawa mzima. Ndio maana leo miili, wapendwa, isitusumbue sana, ikajitahidi kumtenganisha mtu pamoja na Mungu wake. Mwili usitusumbue sana, kwa sababu mwili kama mwili ulivyoumbwa, kwanza usipotunzwa hauna stamina ya kukaa tu hata bila kuoga. Mtu akimaliza siku 3 bila kuoga, si ni hali ngumu eti? Watu watampa nafasi hata kama anapumua, hata usiposema amina. Umalize tu siku 3 hujauogesha huu mwili kama mwili, haujapewa chakula, haujaogeshwa huu mwili. Ndio wale mwili ni dhaifu mno. Kama kuna mtu ambaye huwa eti huwa anafunga, niseme tu tunapokuwa kwenye maombi tumefunga, mwili si tu wenyewe unajibu, unaonyesha kabisa kwamba hauwezi. Ndio maana Yesu akasema, Biblia akasema roho ndio itiayo uzima. Roho ndio itiayo uzima, nguvu inayomwendesha mwanadamu ambayo Mungu aliiweka, huo uhai akauweka, hiyo pumzi, maana pumzi ni roho, hiyo roho aliyoiweka ambayo mwanadamu anapumua usiku na mchana. Kupumua kwetu ndio kunakotuashiria kwamba tuko hai usiku na mchana, usiku na mchana. Hata kama mtu amepumzika, hata kama mtu amefanyaje, lakini pumzi ile inaendelea kufanya kazi. Na maandiko yanasema pumzi ya Bwana ni taa, hupeleleza yote yaliyomo ndani ya mtu. Kwa hiyo pumzi hiyo licha ya kupumua, lakini ni taa, ina maana inamulika ndani. Mungu anatuona kupitia pumzi yake. Mungu Mungu anapata taarifa zote. Kwa sababu kama Biblia anasema pumzi ya Bwana ni taa, pumzi ya mwanadamu ni taa, hupeleleza yote yaliyomo ndani. Ndio maana Mungu hahangaiki kumjua mtu, hahangaiki kumfahamu mtu, kwa sababu tayari alishaweka kitu ambacho, maana mpelelezi akitumwa kupeleleza sana anaenda kupeleleza kweli. Tunawajua wapelelezi ambao leo wamejaa kila kona. Tunawajua, tunaweza kumjua ukajua ni huyu, ukapiga kimya, maana huna tabu na yeye, huna tabu na serikali. Mtu kama ana shida na serikali ndio atamuogopa, si ndio jamani? Lakini sisi ambao hatuna mpango mbaya na serikali, kwani shida iko wapi? Tunaipenda, tunawaombea, tunawashauri, hatuna ugomvi na wao kabisa. Sema amina kama unanielewa. Sizungumzi mambo haya ila nakudokezea tu. Sisi ni watu wa amani, maana kanisa lazima lisababishe amani, au watu wa Mungu lazima tusababishe amani. Lazima tusababishe amani. Hata kama kila mtu ana itikadi zake, lakini lazima tusababishe. Kwa nini tusababishe amani? Kwa sababu tunaye mfalme wa amani. Tunawaombea watu wote, tunawaombea. Lo, tunawaombea. Ngoja nitoke huko. Kwa nini nimeenda huko? Kwa sababu ya lile andiko la Mithali, pumzi inapeleleza. Ndio nikakutolea mfano wa kawaida wa mwanadamu anayefanya kazi hizo, maana wapo wengi. Unaona? Kwa mwanadamu anaishi kwa kupelelezwa ndani. Mungu akaweka nguvu, akaweka uwezo ndani ya mwanadamu. Ndio tunasoma maandiko hapa inasema, akajibu akaniambia. Malaika anajibu anamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa mtakatifu. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kuna Roho wa Mungu ambaye anatuhuisha, anatuwezesha katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kumcha Mungu, katika mambo ya kufanya kazi za kawaida. Kuna uweza ambao Mungu ameweka ndani kupitia Roho wake. Ndio maana inasema sio kwa nguvu. Mungu akaweka Roho wake ambaye aliingia kupitia pumzi. Ndio maana tunatiwa nguvu, ndio maana tunahuishwa, ndio maana nguvu ya Mungu. Sijui ni saa ngapi? Nataka nizungumze mambo matatu ambayo yanasababisha au yanamsababisha Mungu au ya nguvu ya Mungu au Mungu awe kazini. Sijui ni saa ngapi huko, mnisaidie.
Saa 11:30.
Haya. Sijui. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba uwezo tunaoishi ni kwa uwezo wa Bwana, ni kwa nguvu za Bwana, ni kwa Roho wa Bwana.
Sasa utaniambia mbona kuna watu hawamchi Mungu? Sikiliza, Mungu ni mwingi wa rehema, anawalinda watakatifu, lakini analinda na wasiomcha. Ananyesha mvua kwa watakatifu, lakini ananyesha na kwa wasiomcha, kwa sababu Mungu ni pendo, bado ni neema. Kwa hiyo kwa nguvu hizo, kwa roho huyo ambaye anatenda kazi, roho wa uzima. Kuna siku nilizungumza hapa nikasema nitaka tuziangalie roho saba za Mungu na jinsi ambavyo zinatenda kazi. Roho saba za Mungu ambazo zilikuja Mungu akazidhihirisha kwa nyakati tofauti tofauti na zikaishi hapa duniani. Lakini roho ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Maana mwili kama mwili, jamani, unaokula chakula kinachotoka kwenye mavumbi, unaokula nyama, unaokula ng'ombe iliyotoka kwenye mavumbi. So unajua hata wanyama waliumbwa kutoka kwenye nani? Hebu niwaulize swali. Ng'ombe alitoka wapi?
Alisema kuwe na ng'ombe.
Hebu niambieni kweli, mbuzi alitoka wapi? Wapendwa, tunasoma maandiko. Ng'ombe alitoka wapi?
Kwenye neno.
Abe?
Kwenye neno.
Alitoka kwenye neno, si ndio? Akatokea tu hapo.
Ndio.
Akatokea tu hapo hivyo. Eti hawakutolewa kwenye mavumbi?
Binadamu.
Binadamu akatolewa kwenye mavumbi.
Ndio.
Ehe. Si ndio?
Amen.
Una uhakika unachoniambia? Nalitafuta hili andiko, nilikuwa nikilisoma kama sio leo ni jana. Nikawa nashangaa. Mwanadamu tumeambiwa kula mpaka mboga za kondeni, kula mpaka matunda, yote hayo yanachipuka kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Wapendwa, mnaishi wapi nyie? Hewani hewani tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Silipati hilo andiko nililisoma, lakini nikilipata nitalitafuta. Unaona? Kwa hiyo mwanadamu huyu ambaye anaishi kwa uwezo, anaishi kwa nguvu ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama. Mtu anaenda kusinzia, hajui kinachoendelea, unashuka tu umeamshwa. Mungu naye mwanasayansi, Mwanasayansi wa hali ya juu. Nilikuwa nikisoma habari za mwili mwanadamu, yani huyu mwanadamu unaenda kitandani hujui kabisa kinachoendelea. Halafu Mungu akaweka sayansi ya ajabu. Halafu akaweka na nini? Akaweka Mungu na spare za mwanadamu. Hivi una habari miili yetu ina spare kwa Mungu?
Ndio.
Una habari miili yetu ina spare kwa Mungu?
Amina.
Una habari miili yetu ina spare kwa Mungu?
Amina.
Spare za mwili wa mwanadamu zipo. Kuna malaika wanaoshughulika na vitengo hivyo. Sina muda sana wa kueleza huko, lakini kuna malaika kabisa ambavyo wanashughulika na vitengo vya kubadilisha. Akiona kwamba hivi viungo vimechoka, kwa kumbe tuna haki ya kumwambia hata Mungu, nibadilishie viungo. Hilo somo ni gumu sana. Hilo somo ni gumu sana kwa wapendwa. Lakini Yote. Katika Isaya anasema anafanya upya hata mifupa. Kwa mtu akitaka, kuna pambio watu waimba, Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye.
Atapata bure.
Sikiliza, uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu huwa haukomi. Nasema uumbaji wa Mungu kwetu wa mwanadamu haukomi. Ukitaka kujua haukomi, leo una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Mingi haina idadi. Lakini si ulianza na kuzaliwa? Si ulianza na kuzaliwa katoto kachanga tena yani ambapo hakajui sera yeyote zaidi ya kula. Kazi ya kula mwanadamu ndio hapeleki chuo. Yaani hakuna chuo ambacho kitampeleka mwanadamu eti kumfundisha kula. Akishazaliwa anaanza kunyonya tu vidole. Nani amekufundisha kuna kula? Nani amekuelekeza kuna kula? Akishazaliwa tu mtoto hafundishwi kunyonya. Anaanza kulia, kaingine unakuta kama mama alikula hakula jana, kesho anaenda kujifungua, kana njaa kweli. Kanaanza kulibugia. Unaona? Sasa uumbaji unaendelea. Ulikuwa mchanga, kwani nani anayekurefusha? Ulikuwa mfupi, nani alikurefusha ukafikia hicho kimo? Hebu tujiulize hapo jamani. Ha? Sio tunasema Mungu akaumba, akamaliza akakaa. Kazi ya uumbaji ya Mungu kwa mwanadamu ni endelevu. Nasema ni endelevu. Kwani nani amekuvuta? Ulikuwa huna ndevu, leo una ndevu. Zimetoka wapi? Ulikuwa kafupi au nilikuwa mfupi, leo tumerefuka. Urefu huo umetoka wapi? Na mtu anakuwa lini? Na mtu anakuwa saa ngapi? Mungu anaendelea. Jamani, sio bure Roho Mtakatifu akatumia kuleta nyimbo, ijapokuwa leo unakuta hata nyimbo watu tunaimba tu, maana hakuna maandalizi, bora tuimbe liende. Haya, unakuta watu tunaimba nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Ni kweli Mungu anaendelea kutufinyanga, anaendelea kutukuza, anaendelea kututengeneza. Mtu anakuwa anafikia kiwango ambacho Mungu amekikusudia, baadaye anaanza kuzeeka, anaanza kuzeeka, anaanza kuzeeka. Unaona? Kwa kuna uweza wa Mungu unaotembea ndani ya mwanadamu. Kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya mwanadamu. Ndio maana Paulo akagundua akasema, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu, na awe hai. Kwa nini? Akiwa hai miili yetu inaendelea kuhuishwa. Sasa wakati mwingine anaweza akahuisha Kristo mwenyewe, akabadilisha mwili mwenyewe. Siku nyingine Mungu akituruhusu mambo haya tutayaangalia. Anatubadilisha mwenyewe. Wakati mwingine wanatuma malaika. Wapo malaika walio na nguvu, wanaubadilisha mwili wa mwanadamu, wanabadilisha viungo, wanaona hiki kimechoka, wanaondoa, wanaweka kipya. Hiyo ipo. Kama hospitalini leo duniani watu wanaweza kuwa na hospitali wakaunga, wakakata nyama, wakambandikia mtu nyama mahali pengine na ikaota na ikaendelea kufanya kazi. Kama wanadamu hawa, juzi nilikwambia, juzi juzi hapa, wanaweza wakatengeneza robot zikaongea. Mungu ni zaidi. Watatengeneza maroboti hayo yanaongea, wanajua wanavyoyatengeneza, lakini bado hawawezi kufikia uweza uliomo ndani ya Kristo Yesu. Unaona? Uweza Sasa kinachotakiwa ni sisi kuwa na mahusiano ya kina ya ndani na Mungu. Unajua umewahi kuona mitambo inawashwa halafu inafanya kazi? Au umewahi kutembelea kwenye kiwanda unakuta wanawasha ile mitambo, labda kiwanda cha sukari? Siku moja Mungu akanipa neema nikatembelea kiwanda kikubwa Afrika Mashariki kinachotengeneza sukari. Nikaenda mpaka pale, nilikuta mitambo mpaka sehemu zingine nilikataa kupanda. Kwa nini nilikataa kupanda? Wametengeneza tungazi, kama kuna nyumba moja pale naionaga, tuwe tungazi twa nje utu tungazi, unakanyaga huku unaona chini eti, halafu twakukanyaga, wala sio tule twakukupa balance hivi kwamba ukianguka kuna chuma kitakunani utaegamia. Yaani tu chuma tunaenda tu cha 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 cha, uende mpaka huko juu ukaone vyumba vingine mahali ambapo chai nani sukari inapakiliwa sijui inafanywaje, huku mitambo ambayo inapitisha miwa inakamua. Sasa kwa nini nilikataa kupanda? Wamepitisha hapo chini, kuna mitambo unaiona inatembea. Ina maana ukiteleza kidogo tu unakuwa ukadondoka pale, unakuwa ni miongoni mwa sukari. Unakuwa mmojawapo wa viungo vya sukari. Sasa nikatazama watu wanapanda walishazoea tu cha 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 cha, nikamwambia mimi mnisamehe 7 mara 70, yaani huko sipandi, siendi. Yaani una kanyaga kama unapita hapa juu unaangalia ile wenzetu wanasema live, unaangalia wazi mitambo hivi, unapita mitambo iko chini, kenyewe kameanzia kule. Nikasema huu mchezo sifai. Unaona? Nenda kaone sukari inapita hapa hivi, miwa ikipita hapa inasagwa hapa, inakamuliwa hapa, inawekewa dawa hapo, inakaushwa hapo, inaenda kule, sukari inaenda kutokea kule, inapita inapanda, sijui inafanyaje. Na ukiwa pale wakatuambia unaruhusiwa kula sukari tani yako, kasoro usibebe. Kula sukari tani yako. Sasa sukari utakula hata kilo moja, hata robo kilo utakula eh? Yaani ukiramba ni kwamba unaramba kwanza inakukifu na ukinai, ukicheza unaweza ukatapika. Unaona? Sasa mitambo ipo na mwanadamu tulivyoumbwa, Mungu alipoweka pumzi ya uhai aliweka mitambo. Wewe hapo ulipo una mitambo. Watu hawajielewi. Hatujielewi, si ndio? Tuna mitambo.
Amen.
Mungu ameiweka ndani na kuepusha vurugu mechi. Mungu akaweka na mifuko. Kuna mfuko wa chakula, si ndio? Au chakula hakina mfuko wake? Unapokula maugali yanasambaa sambaa tu. Eti jamani, naomba mniambie. Yanaanza kupita hivyo hivyo kwenye mishipa, yanaanza kupita kwenye macho, mchuzi unapita unausikia. Kuna mitambo. Ndio maana unakula unashiba. Ukija kuamka chakula kimeenda wapi? Kimeenda wapi? Kimesagwa, si ndio? Ni kukimbia kupeleka uchafu. Chakula kimesagwa, kimechujwa, kimebaki kinachohitajika ndio kitembee kiende katika maeneo kika. Mungu kaweka mishipa, kafanya nini? Unakunywa maji, mzunguko ule unapita kwenye ile mitambo, unasafisha, unafanyaje, unafanyaje? Mmesoma mnaelewa, mimi nazungumza kidogo. Lakini nguvu ya Mungu na uweza wa Mungu ambao Mungu Amempa mwanadamu. Ndio maana mwanadamu hana jeuri yeyote. Muda umeshanikatalia, nimewaza kuanza, kaona muda hauniruhusu sana. Yaani mwanadamu hana jeuri yeyote. Ndio maana Mungu akiondoa tu kale kapumzi, pop, mwanadamu ana sera.
Bwana.
Ana sera yoyote?
Kwisha.
Hakuna sera yoyote. Sio kwa nguvu, wapendwa. Hatuishi kwa sababu ya nguvu zetu. Ni kwa Roho wa Bwana. Ndio maana tunatakiwa kumpenda Mungu ambaye anatusababisha tuendelee kuishi. Tumpende huyu Mungu ambaye anatusababisha kuishi. Ndio maana mwanadamu akimchukia Mungu anajidanganya. Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu akiondoa tu roho wake, uwezo wote wa mwanadamu ni zero. Jeuri yote ya mwanadamu ni zero. Elimu yote ya mwanadamu ni sufuri. Pesa yote ya mwanadamu ni zero. Chochote kile mwanadamu ni zero. Lakini tukiwa naye Mungu, Mungu anaendelea kutuhuisha kwa roho wake. Tunaendelea kutengenezwa. Biblia inasema kwamba utu wetu unafanywa upya. Utu wetu unafanywa upya siku kwa siku. Sasa mkuu wa uzima ni Mungu. Aliachilia roho wake. Anamwambia Zerubabeli, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Bwana. Dunia yote inaishi kwa sababu ya roho ya Bwana. Mwanadamu anaishi kwa sababu ya roho ya Bwana. Yaani vitu vyote unavyoviona vinakuwa na uhai kwa sababu ya roho ya Bwana. Nimekwambia kuna roho saba za Mungu. Mojawapo roho ya uzima. Roho wa uzima. Unaweza unashangaa, unatembea, unakuta mti umestawi. Si unajua miti nayo inakufaga? Haifi. Siku moja nikawa napita maeneo, nikawa natafakari. Nikasema sasa hapa walikuwa wameweka hifadhi mapori. Unakuta mti mwingine ni mkubwa, una karne moja. Karne moja ni miaka 100. Yaani ni mti mkubwa umeishi miaka 100. Sasa nikawa naangalia mingine midogo midogo nini, nikaanza nikawaza, nikasema sasa huku kwa nini miti hii inaendelea kuishi? Mbona mingine tu dunia ina miaka nenda rudi, ina mabilions ya miaka leo. Mbona miti mingine bado ni midogo midogo? Roho wa Mungu ni mwema sana, ni mzuri sana Roho Mtakatifu. Ndio akaanza kunifundisha, akaanza kuniambia. Wakati wanatafakari haya, niko kwenye gari napita. Napita nakuta miti mingine imevunjika, imeinama, mingine imekauka, mingine sijui imeanguka hapo, imeharibika, mingine ndio nikaanza kuambiwa miti mingine huwa inakufa. Kumbe hakuna kitu kinachoishi milele, Labda maji, lakini maji nayo tunasoma Biblia au tunasikia huko mashariki ya kati kuna bahari mfu, Dead Sea, bahari mfu, maji yaliyokufa ambayo ndani yake hayatunzi chochote kilicho kizima, ndani yake hayana uhai. Yale maji ukiingiza mkono ukautoa, mkono haujalowana. Ukiingia unasimama, yanakupeleka mpaka chini. Ukiangalia unaangalia mpaka chini. Na ukitaka ya kutoe basi ulale. Ukilala yanakuibua bahari mfu. Kumbe nayo yanakufa. Kwa hiyo tunajikuta kumbe mwenye asili ya uzima na mkuu wa uzima na anayetoa uzima kwa vitu vyote ni Mungu kwa Roho wake wa uweza ambaye Achilia duniani kwa Roho wake wa uweza, nguvu yake inayotenda kazi, nguvu uweza wake unaotenda kazi, Roho wake ambaye sio kwa Roho wa Bwana. Biblia inasema anatulia juu ya uso wa maji, ambaye tunapuliziwa pumzi ya uhai, ambaye anafanya vitu kuwa hai, anafanya ukiangalia hata miwa leo inafurahi, inakuwa hai, unaangalia miti inafurahia. Mungu akiondoa uhai, unashangaa ule mti umesimama, umekauka. Siku moja Yesu akaulani mtini. Ina maana aliulani uhai ukaondoka. Waliporudi kesho yake wanakuta mtini umenyauka. Maana Yesu ndio mkuu wa uzima. Wapendwa, hakuna anayechukia kuishi. Hata mimi napenda kuishi. Najua hata wewe unapenda kuishi. Hakuna anayechukia uzima. Hata wewe unapenda uzima. Hata mimi napenda uzima. Na wanadamu wote tunapenda uzima. Sasa kwa kuwa tunapenda uzima, tumpende mkuu wa uzima. Tumpende Bwana wa uzima. Tumpende anayetupa kupumua na kuishi. Ili azidi kuachilia roho wake, azidi kuachilia uzima wake, azidi kutuhuisha miili, azidi kutengeneza cells za miili yetu, azidi kutengeneza viungo vyetu, azidi kutufanya upya, azidi kututengeneza. Biblia ikasema, nani wewe mlima mkubwa, si utakuwa nchi tambarare nini? Haya, akatamka habari ya jiwe la kuwekwa juu kabisa. Hili jiwe ni Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni, ambaye anastahili. Biblia ikasema vigelegele vya neema vilikalie. Kwani nani anayeweza anayepewa vigelegele hapa? Mimi na wewe tunapewa vigelegele. Umefanya kitu gani mpaka tukupigie kigelegele? Sana labda siku ya harusi, na siku ya harusi watu hatuwashangilii. Japo wakati watu wanasema tuwashangilie sijui kina nani. Eti tuwashangilie, wala tunakosea kosea. Tuwashangilie kina nani?
Maarufu.
Tunawashangilia wamefanya nini? Tuwashangilie waimbaji. Unawashangilia kwa kuwatia moyo tu sana, lakini anayestahili kupokea sifa, kushangiliwa ni Kristo Yesu, kwa sababu hata hiyo harusi yao hiyo ni Mungu amewawezesha, si ndio jamani?
Amen.
Ni Mungu amehusika, si ndio jamani? Tunatoa na zawadi, tunafurahi jamani, zawadi mimi natoa 10,000, sijui natoa ngapi, watu wanashangilia kelelelelele. Mungu yeye, unajua Mungu zawadi anayotoa kwenye harusi. Abe? Unajua zawadi Mungu anayotoa kwenye harusi? Unajua? Kwa nafikiri Mungu hatoi zawadi? Si Mungu nawaga anatoa zawadi? Kama wewe utaleta kwa maharusi kuwa ni watoto. Anatoa zawadi ya nini? Ya watoto. Wengine mtatoa mabegi, mtatoa mablanketi, mtatoa sijui nini, mtatoa nini. Mungu ametulia tu. Sema subirini na mimi nitatoa zawadi. Siku mbili tatu tunasikia nge nge. Zaidi ya miezi 9 bwana, isiwe siku mbili tatu. Siku mbili tatu tutauliza maswali. Tutakuwa na mashaka na nyie. Mlifanya fanyaje wenzetu? Kwa sababu Mungu alijiwekea utaratibu, akajiwekea utaratibu wa kumtengeneza mwanadamu. Wakati anamtengeneza Adamu, alimtengeneza hapo akamaliza. Siku ya 6 akamuumba mwanadamu hapo. Lakini kwenye tumbo la mwanadamu Mungu akajiwekea utaratibu wa miezi 9. Aunde kasikio, aunde, halafu sasa hamtoi mtu, maana atajaa kwenye tumbo. Akimtoa mtu kama wa miaka 5, huyu mama hawezi kutembea jamani. Yeah. Mungu anakafinyangiza tu kadogo kadogo, anajitahidi kulifinyanga lile umbo liwe kadogo, anafinyangiza, anatengeneza kamguu kafupi tu, mikono tudogo tu, kucha tudogo, Kidogo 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 Mungu anafinyanga kidogo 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 mpaka mtu anakuja anazaliwa. Kwa hiyo watu wanatoa fedha, wanatoa vitu vingine, lakini Mungu kwenye harusi, zawadi anayotoa Mungu ya maharusi ni watoto.
Amen.
Ndio maana baada ya siku chache mnaanza kuona Baba Rebeka, Baba Masanja. Hawa si wa kwanza kuanza maisha, Masanja hakuwepo. Ametoka wapi? Ni zawadi ambayo Mungu amefanya nini? Amewapa au ametoa. Na zawadi ya Mungu huwa ni bora kuliko zawadi zote. Maana wakati wao unakuta hewa walishakula, labda wamebakiza mashuka na yenyewe yataendelea kuisha pole pole. Kwa hiyo tumepata neema. Nguvu inayomwendesha mwanadamu inatenda kazi kwa namna ya siri sana. Inatenda kazi sio kwa nguvu, sio kwa uweza. Kuna Roho wa Bwana. Ndio maana unashangaa mwanadamu tu akili yake anaweka mipango. Nikifanya hivi mwaka huu nitalima eka 10. Mwaka huu nafanya hivi. Safari hivi nafanya nini? Kinachokuwezesha? Kuna nguvu ya Mungu inayoishi. Kuna Roho wa Bwana anayeishi.
Amen.
Kuna Roho wa Bwana anayetupa uzima. Ndio maana katika Yohana sura ya 6 Yesu akasema Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa kuwa hamjasema amina, ngoja nilisome hilo andiko tuishie hapo.
Amen.
Katika Yohana ile sura ya 6. Roho ndiyo itiayo uzima. Ha? Kwa sasa jeuri ya mwanadamu bila Yesu, wapendwa, ni bure. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Biblia inasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndio itiayo uzima. Kwa wapendwa, tunataka tuendelee kuishi, ongeza bidii ya kumpenda mwenye uzima.
Amen.
Tuongeze bidii ya kumtafuta huyo mwenye uzima.
Amina.
Tena alikuja duniani akautoa. Bwana ametoa
Uzima we kila
kila
atakaye.
atakaye. Sasa kuna wengine kumbe hawataki. Maana kila atakaye tunapata bure kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Tunapata bure. Ndio maana uzima wa Yesu ni bure, uponyaji wa Yesu ni bure, karama za Mungu za kiroho ni bure, uponyaji ni
Bure.
bure. Maana damu ya Yesu inatosha. Maneno haya ni roho, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakuwa na uzima wa milele. Kwa tuendelee kula neno, jenga urafiki na Yesu, jenga urafiki wa ndani wa kudumu na Yesu.
Amen.
Hata kama ni changamoto zitakuwa zinapita tu, zinaisha moja baada ya nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kwa Yesu hakuna jambo linaloshindikana, hakuna jambo asiloliweza. Yesu hana historia ya kushindwa, wala hatakuwa na historia hiyo hata siku moja.
Amen.
Yeye ana nguvu. Watabaki wanashangaa. Kuna mwimbaji mmoja alisema, sijui watabaki wanashangaa, wanashangaa. Sababu yule si tulimwona ameugua sana, tulifikiri ndio anakata kamba. Hakuna cha kukata kamba. Kuna nguvu inayotenda kazi kwa siri. Kuna Bwana anayetupa uzima. Adui akiunda baya, Yesu anaunda jema.
Amen.
Adui akipanga uharibifu, Yesu anapanga mema. Sisi ni kujenga tu pete la kidole, kama watu wanavyosema pete la kidole, tujenge pete la kidole la Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili aendelee kuachilia roho wake kwetu, Aendelee kuachilia uhai wake kwetu, aendelee kuachilia uzima kwetu. Tusimame.